Sherehe hii inaonyesha imani na mapenzi mlionayo kwa serikali yenu. Lakini pia nataka kutoa pongezi maalum kwa wanawake wote nchini kwa kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani ambayo kilele chake kilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3 2023 mwaka huu. Niliona kwenye mikoa yote wanawake na vitenge vyetu na batiki zetu tukisherehekea kwa namna mbalimbali na kujipongeza kwa mafanikio ambayo tumewafikia. Na kwa kipekee kabisa nitumie jukwaa hili kuwashukuru na kuwapongeza tena dada zetu wa BAWACHA kwa kuadhimisha kitaifa, kuadhimisha Siku ya Mwanamke Duniani kitaifa mwaka huu. Tunaposema wanawake ajenda yetu ni moja, ni hivi tunavyokwenda. Mwaka huu ataadhimisha BAWACHA, mwakani ataadhimisha ACT, mwaka mwingine UPDP. Kila mwenye uwezo wa kuadhimisha adhimishe, na sote tutakwenda, kwa sababu wanawake ajenda yetu ni moja. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana BAWACHA kwa maadhimisho yale ambayo yalifanyika kwa ufanisi mkubwa siku ile. Hakika shughuli ile ilifana sana na hongereni mno. Ndugu washiriki, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa serikali katika awamu hii imefanya kazi nyingi zinazochochea maendeleo ya nchi yetu na wananchi wake kupitia mawizara na taasisi mbalimbali, kwa kuwa na mazingira rafiki yanayotoa fursa kwa kila Mtanzania aweze kujikwamua kiuchumi, kifikra na kijamii. Hii ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu ambayo tuliinadi katika uchaguzi wa 2020. Serikali kwa kiasi kikubwa imejitahidi kuimarisha huduma za jamii na ustawi wa wananchi kwa ujumla wake. Hakuna sekta ambayo haikuguswa katika maboresho hayo kama yalivyosemwa hapa. Yamesemwa mengi na kila aliyesimama, nami sitataka kuyarejea. Ndugu zangu, kauli mbiu ya mwaka huu ya Siku ya Wanawake Duniani, pamoja na kwamba leo tunapongeza miaka miwili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kwa awamu ya sita, lakini hatuwezi kuacha kauli mbiu iliyotoka kwa Siku ya Wanawake Duniani, nayo inasema teknolojia na ubunifu ndiyo msingi wa maendeleo. Kwa maana hiyo, ni kupitia teknolojia hiyo hiyo na ubunifu ndiyo maana yale yote yaliyosemwa hapa yameweza kupatikana, yameweza kujitokeza. Ahadi yangu kwenu ni kuendelea kutimiza yale yote ambayo yanawaumiza wanawake, hatujayamaliza, yanakosesha huduma kwa wanawake na raia wa Tanzania. Ahadi yangu kwenu ni kuendelea kuyafanyia kazi. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu, mbali na yote ambayo yameshazungumzwa, lakini kuanzia mwaka huu kwenda mbele tunakwenda kujenga shule za wasichana za sayansi katika kila mikoa, lakini VETA, vyuo vya elimu ya ufundi katika kila wilaya, na kazi hii inakwenda kuanza hivi karibuni. Lengo ni kuwafundisha vijana wetu teknolojia mbalimbali ili wawe wabunifu, walete maendeleo Tanzania. Kwa upande wa sekta ya afya tumeshafanya mengi. Serikali itaendelea kununua vifaa mbalimbali vya matibabu ili huduma nyingi za kitabibu au matabibu bingwa ziweze kutolewa hapa Tanzania. Tumefanya vizuri na tutaendelea kufanya hivyo. Tumeshajenga mahospitali, vituo vya afya na zahanati za kutosha. Kazi yetu sasa ni kuimarisha yaliyojengwa, kutengeneza watumishi ili waende wakatoe huduma kwa raia wa Tanzania. Moja maarufu katika sekta ya afya ambalo Tanzania tumepata sifa duniani kote, linalohusu sayansi na ubunifu, Ni ule mpango wa M-Mama. Mpango ule una nia na unatekeleza kunusuru maisha ya mama wakati wa kujifungua. Ni mpango kabambe, umepata sifa duniani kote, na sasa mashirika mbalimbali ya kimataifa wanakwenda kutekeleza mradi huu katika nchi mbalimbali, lakini Tanzania tumeanza na umechangia kiasi kikubwa kwenye kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwa upande wa maji mmeshasema vizuri, mmesema vizuri sana, tuko 88% na lengo letu ni kufika kama tulivyoelezwa na ilani ya uchaguzi, tutakwenda kutekeleza bila kukosa. Ndugu zangu, kwa upande wa sekta ya kilimo tumeamua kukikuza kilimo na kukifanya kilimo kichangie 10% ya ukuaji wa uchumi ifikapo mwaka 2030. Lakini kama mnavyojua, wakulima wa sasa hivi ni wanawake, tena wanawake wazee. Tunakwenda kukifanya kilimo kilimwe na vijana wa kike na vijana wa kiume kwa umoja wao, kilimo cha kisasa, kilimo chenye tija, kilimo cha kibiashara. Na kesho tunakwenda kuzindua shamba la kwanza la vijana pamoja na huduma zote zinazotakiwa pale Dodoma, na mashamba kama hayo yatakwenda kutekelezwa nchi nzima. Ndugu zangu, tumekuja na mpango unasema jenga kesho nzuri kwa ajili ya vijana kupitia kilimo, na ndio maana tumeamua kutafuta ardhi kuwakabidhi vijana, kuwaweka walime wakiwa na huduma zote, ili tuwajengee kesho yao iwe njema, badala ya kupita na kuzurura na kusikitika hakuna pesa mifukoni, wakazalishe ili mifuko ijae fedha. Ndugu zangu wa Tanzania, teknolojia pia husaidia kufupisha muda, na kwa maana hiyo, kwa teknolojia zilizopo duniani tumekuja na ubunifu mbalimbali wa kuimarisha miundombinu bora ya anga, maji na nchi kavu ili tufupishe muda wa kusafiri na kusafirisha bidhaa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kazi mlioiona imesemwa hapa kwenye reli, kwenye mabarabara na kote, ni kazi ambayo tunakwenda kufupisha muda ili Watanzania watumie muda mfupi waende kuleta maendeleo ya haraka haraka. Lakini niseme pia, nikija Dar es Salaam huwa nazunguka zunguka, na wale mlioko Dar es Salaam nyinyi ni mashahidi. Dar es Salaam yote imejaa vumbi, kumetimka kila pahali, kwenye madaraja, kwenye njia za kupishana, kwenye reli, kila pahali Dar es Salaam kazi inaendelea. Na kule Dodoma kiwanja cha ndege cha kimataifa, lakini pia na zile njia mbili za mzunguko, Dodoma nayo inaruka vumbi kurahisisha usafiri na usafirishaji mbali maeneo mengine ya Tanzania. Niwape taarifa nyingine, TARURA tumeweka bajeti ya kutosha na TARURA inaendelea kupasua njia vijijini, kati ya kata na kata, wilaya na wilaya, TARURA inaendelea kufanya hiyo kazi. Na tumewataka TARURA kutumia teknolojia, wawe wabunifu ili njia hizi zisiwe zinaharibika mara tu mvua inaponyesha kama inavyotokea kila mwaka. Kwa serikali yenu bado ipo kazini na itaendelea kuwa kazini kuhakikisha hayo yote yanakwenda kufanyika. Upande mwingine, bandari tunazijenga bandari zetu za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Zanzibar na Kigoma kuwa bandari za kisasa zitakazoweza kutoa huduma kwa haraka na huduma za kisasa ili tuweze kukuza uchumi, lakini pia kuhamasisha biashara ndani ya bara la Afrika. Ndani ya East Africa tunakwenda tunaingia Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini, lakini ndani ya bara la Afrika. Ndugu zangu, kama mnavyojua na nilivyosema awali, Hakuna kilichosimama. Tuliachiwa miradi mikubwa miwili ya kimkakati na miradi yote nataka niwaambie inaendelea vyema. Wakandarasi wako site, kwenye reli kila ploti ina mkandarasi, mambo yanakwenda. 2026 27 tutatoka Dar mpaka Kigoma kwa reli ya kasi, na namuona Ndalichako anapiga makofi pale. Hapana shaka ndugu zangu, miradi hii itaongeza tija kwa Watanzania wote katika shughuli zao za kijamii na za kiuchumi. Ombi langu kwenu ni kuendelea kuienzi miradi yetu na kuitumia vizuri ili kujikwamua kiuchumi. Serikali tutaendelea kujenga, tutaendelea kuleta maendeleo kwa wananchi. Wananchi mtunze na tuendelee kiuchumi. Kubwa zaidi, ndugu zangu wanawake, hatua kadhaa zimefanyika katika awamu mbalimbali kukuza ujasiriamali kwa wanawake, na hili limefanyika kwa kiasi kikubwa. Ninavyotupa macho hapa, naona wanawake mbalimbali ambapo ni wajasiriamali na wanazalisha bidhaa mbalimbali zinazouzwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa kujua hilo, ulimwengu umetupa kazi kwenye jukwaa la usawa wa kijinsia, Generation Equality Forum, kwamba Tanzania tuwe mabingwa wa kusimamia mwanamke na uchumi. Sasa katika kufanya hivyo, lazima nioneshe kwa vitendo kwamba ndani ya nchi yangu mwanamke anakuzwa kiuchumi. Lakini mbali ya kukuzwa kiuchumi, lazima tuoneshe kivitendo kwamba mwanamke anafanya shughuli zake pahali penye hadhi, masoko yenye hadhi, masoko yanayoweza kumpa huduma ya kufanya kazi zake na kulea mtoto wake, lakini pia maeneo mengine anakofanyia kazi zake. Ndugu washiriki, safari yetu ya 50 kwa 50, nyinyi ni mashahidi kwamba safari hii inakwenda hatua kwa hatua. Tunakwenda vizuri, bado tuna safari ya kwenda, lakini kuna maeneo karibu tumeshakaribia. Kwa mfano, tunapozungumza kwenye sekta ya mahakama, Mahakama Kuu, majaji wa Mahakama Kuu, kati ya majaji 86, majaji 40 ni wanawake. Hiyo tunasogea kwenye 50-50. Kwenye maafisa tawala, kati ya maafisa tawala wa mikoa 26, 12 ni wanawake. 50-50 inasogea hapo mbele. Lakini bungeni nako tunakwenda polepole, chaguzi zinazokuja tutajitokeza kwa wingi, tuende kama sio 50 basi 40 na tusiweze kukosa. Kazi hii inaendelea kufanywa kwa ubunifu kabisa ili tufike kule tunakokwenda. Ndugu zangu, mmezungumzia swala zima la 10% ya halmashauri ambayo nayo mmesema kama ni mafanikio katika kumthamini mwanamke. Nataka kukubaliana naye ni kwamba dhamira ilikuwa nzuri zaidi, lakini utekelezaji bado haujaenda vizuri. Nina taarifa kwamba 88% ya fedha zilizotoka bado hazijakusanywa. Kwa hiyo kwenye eneo hili itabidi tuangalie vizuri, tuwe wabunifu, tuweke mfumo mpya ili fedha hii iweze kukusanywa, wanawake, vijana na wenye ulemavu wengi zaidi waweze kunufaika. Lakini hata hivyo nizipongeze zile halmashauri ambazo zimefanya vizuri kutoa mikopo na kukusanya mikopo. Ndugu zangu, mtakumbuka kuwa mwaka 2022 tulianzisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lengo ilikuwa kuipa wizara hii uwezo wa kushughulikia masuala ya wanawake, masuala ya makundi maalum na masuala ya usawa wa kijinsia.
Na kwa sababu ni miaka miwili imeundwa mwaka jana, bado haijafanya kazi vizuri, lakini matumaini yangu kwamba tutashirikiana na wizara hii na tuweze kuja na mikakati ya kumsogeza mwanamke kutoka aliko kusogea mbele kwenye kila nyanja, lakini pia kupunguza unyanyasaji wa wanawake na watoto. Niwapongeze UWT. Mwenyekiti amesema kwamba jana wamekwenda kuangalia madawati ya kijinsia na kwamba ripoti yao inakwenda kukamilishwa, na ni imani yangu kwamba mtakapoikamilisha tutaizungumza kwenye hadhara kubwa, ili hadhara kubwa nayo itoe maoni yao na tuiweke kwenye mkakati wa shughuli zetu za kitaifa. Na hivi ndivyo UWT inavyotakiwa kufanya kazi, kusimamia haki, heshima na yale yanayomstahiki mwanamke wa Tanzania. Ndugu wananchi, mafanikio yote haya yasingeweza kupatikana bila ushirikiano mkubwa ambao Watanzania wanautoa kwa serikali. Sio viongozi katika ngazi mbalimbali peke yao, lakini hata nyinyi na wananchi wote ambao mnashiriki kwa njia moja au nyingine katika kuleta mafanikio haya. Nishukuru pia hapa taasisi mbalimbali, NGO na taasisi za kiraia ambazo na zenyewe zinafanya kazi katika kumuinua mwanamke au kuinua hadhi ya mwanamke. Na kwa kweli sifa zote zilizotolewa leo sio zangu bali za Watanzania wote kama nilivyosema awali. Samahani. Ndugu zangu washiriki, maendeleo ya nchini kwetu ni pamoja na maendeleo ya michezo. Nataka niseme haikuguswa na yoyote, lakini ndani ya miaka miwili hii tumeweza kunyanyua michezo kwa kiasi kikubwa, na hii ni kutokana na umuhimu serikali iliyotoa kwa shughuli za vijana, michezo, wasanii, mila zetu na tamaduni zetu. Sasa kuna maendeleo makubwa yamepatikana, nipongeze wizara na watendaji, lakini pia niwapongeze wanangu wa Yanga na Simba. Nawapongeza Yanga na Simba kwa kuitumia vizuri fursa niliyowapa ya goli moja milioni 5. Wameitumia vizuri sana. Kwa hesabu nilizo nazo, nadhani Yanga wameshalamba milioni 30 na Simba jana 35 na nyuma nadhani walikula 5. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuitumia vyema fursa hii, na ni imani yangu kwamba ile kasi iliyoko miguuni ya milioni 5 kwa goli itaendelea kuwepo huko mbele milioni 5 zitakapoondoka. Lakini kwa sasa hivi niwahakikishie wale waliokuwa wakitania jana, niliona utani, nampigia Msigwa, naambia hebu maliza mpira haraka, mimi pesa zimeisha. Michezo oye! Nataka niwahakikishie kwamba mama bado anazo, wekeni mipira kwenye wavu, bado zipo.
Wekeni mipira kwenye wavu, jengeni jina la nchi yetu, bado zipo. Ndugu zangu, mafanikio tuliyoyataja yote hayakuja bila kuwa na changamoto. Ninajua kwamba bado tuna changamoto kadhaa za kuzifanyia kazi, na changamoto hizi ni kwa wanawake wote wa Tanzania au kwa Watanzania wote. Bado tuna changamoto nyingi zikiwemo mambo yanayotokea duniani, vita inayopiganwa huko duniani, athari zake zinakuja mpaka huku kwetu. Tumetoka kwenye changamoto kubwa ya Uviko 19 ambayo bado athari zake tunazo, zinatumiza mpaka leo. Mabadiliko ya tabia nchi samahani, pia nayo ni changamoto, changamoto ambayo inatufanya tusiweze kuzalisha chakula kwa wingi katika maeneo mbalimbali. Na changamoto hizi si kwa Tanzania peke yake, bali ni ulimwengu mzima. Changamoto hizi zinasababisha bei za vyakula zipande, bei za bidhaa zipande. Changamoto hizi zinafanya vitu vingine viwe adimu ndani ya dunia hii. Lakini nataka niwahakikishie wananchi, kwa changamoto zozote zitakazojitokeza, kama tulivyokabiliana nazo kule nyuma, tulipopata changamoto ya bei ya mafuta serikali ilipiga kifua na kuweka bilioni 100 kama ruzuku kwa wauza mafuta ili bei ziwe za wastani na wananchi waweze kununua mafuta. Tulipopata changamoto ya kupanda kwa bei ya mbolea, serikali ilisimama na kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, jambo ambalo bado linaendelea. Tulipopata changamoto ya hali ngumu ya uchumi, serikali tulichukua hatua kadhaa kupunguza makali ya hali ngumu ya uchumi kwa wananchi wetu. Kwa niseme serikali tuko macho. Changamoto jinsi zitakavyojitokeza tutakwenda kukabiliana nazo kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanakuwa na ustawi mzuri wa maisha yao. Nilikuwa nimesema changamoto hizi ni kwa dunia. Hali ni mbaya zaidi kwa wenzetu kuliko kwetu. Tulikuwa tuna mkutano wa mapinduzi ya kijani jana. Takwimu zilizotoka za ukame na upungufu wa chakula ndani ya Afrika Mashariki na maeneo mengine zinatisha, lakini Tanzania bado tuko vizuri. Upungufu wa fedha za kigeni kwa wenzetu hali ni mbaya sana. Tanzania bado tuko vizuri. Tuna akiba ya miezi kadhaa, wakati wengine hawana akiba hata ya wiki ijayo. Kwa hiyo niwaahidi kwamba serikali yenu iko makini na tutakwenda kukabiliana na changamoto jinsi zinavyojitokeza. Ndugu zangu, kuna changamoto kubwa moja ambayo huwa hatuizungumzi sana. Changamoto hii ni kwamba kama tulivyo leo hapa tumekaa na kupendeza. Tunaposimama tunasema ajenda ya mwanamke ni moja, lakini tukiingia maeneo mengine tunagawanyika. Ule umoja wa wanawake hauonekani. Mimi sisemi wote tuwe na itikadi sawa ya kisiasa, hapana. Kama wanadamu lazima tutapishana. Yale ya msingi yanayomsibu mwanamke wa Tanzania Lazima wote tupaze sauti kwa pamoja na tuyaseme. Manyanyaso tunayoyapata kwenye siasa wanawake, lazima wote tupaze sauti tuyaseme. Tulazimishe vyama vyetu vibadilike, twende kwenye muonekano ule, mwenendo ule tunaosema 50 kwa 50, ingawa mwendo ni polepole, lakini dalili zionekane. Tunaposimama majimboni, vyama vyetu vituunge mkono, ndipo tutakapoweza kujaza bunge wanawake. Tukisimamishwa kimtego mtego na kuwapa nguvu wanaume, hatutakwenda na ajenda zetu. Niwaombe sana kwa mambo yanayotuhusu wanawake wa Tanzania, tupaze sauti kwa pamoja. Kwa yale mengine basi kila mmoja atapaza sauti kwa upande wake, lakini yanayotuhusu twendeni kwa pamoja. Ndugu zangu, tuna mambo mengi tumeahidi tutakayoyafanya katika nchi hii na katika kuinua ustawi wa Watanzania. Sasa kwa upande wa demokrasia na utawala bora, mmeona hatua tulizoanza kuchukua kama Watanzania. Tumeanza mazungumzo, yameleta sura nzuri. Leo hapa kila mtu anasifia tuko vizuri. Tarehe 8 mwezi wa 3 tulikuwa vizuri. Lakini mbali ya hayo kuna matakwa ya katiba ibadilike. Tumesema sawa, safari ni hatua, tunakwenda hatua kwa hatua. Kuna mambo mengi ambayo tumekubaliana tutakwenda kuyabadilisha. Nachotaka kukuahidini ni kwamba ile sifa ambayo tumeijenga Tanzania ya utawala bora na utawala kidemokrasia tunakwenda kuitekeleza bila kupiga chenga yoyote ile. Nilisema mwanamke ni kujiamini, nami kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi najiamini. Najiamini, najiamini, najiamini kufungua uwanja wa siasa nikijua kwamba wana CCM tuko pamoja, tutakwenda pamoja kwenye kufungua uwanja wa siasa na tutakwenda kujadiliana na wenzetu na kuifanya nchi yetu tuende vizuri. Kwa hiyo kwenye demokrasia, haki za binadamu na utawala bora, nako ni wahidi tutasimama vyema. Ndugu zangu, sasa niingie kwenye shukrani. Niwashukuru waandaji wa shughuli hii. Makala alisema yeye alikuwa anatumwa na timu yake ya mkoa, walikuwa wanatumwa kabandikeni hili, kajengeni hili, kafagieni kule, na wamefanya vizuri, tunawashukuru sana. Wewe na timu yako ya mkoa. Tunawashukuru sana UWT kwa jambo kubwa hili mlilolifanya. Mara ya kwanza niliambiwa mkutano huu ungekuwa pale Diamond Jubilee. Baadaye nikaambiwa itakuwa uwanja wa Uhuru, nikauma kidole nikasema, uwanja wa Uhuru wataweza kweli? Lakini hongereni sana. Uwanja umejaa, hongereni sana. Lakini niwashukuru pia wote mlioshiriki shughuli hii. Wote, wote, wote mlioshiriki shughuli hii kwa kuja kufanya shughuli hii ifane namna hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutujalia nchi yetu amani, umoja na mshikamano, masikilizano na maelewano. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyatekeleza yote tuliyojiwekea kwa manufaa ya nchi na wananchi wake. Pia.
Pia ninawaomba wananchi wote kuendelea kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo kwa taifa letu, na ninawatakia kila la heri na safari njema mnaporudi nyumbani. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nashukuru UWT kwa mazawadi mlionipa na kwa tunzo mlizonitunza. Nashukuru sana. Unajua, kwenye nafasi hii yakiwa mabaya lawama zote zinakwenda juu, lakini yakiwa mazuri sifa zote zinakwenda juu. Sasa sifa zilizotoka leo hapa zote kuja kwangu, nami nazirudisha zote kwenu, kwa sababu kama si nyinyi nisingeweza kufanya. Ni wananchi wote wa Tanzania tumedumisha amani na utulivu ndani ya nchi na kunipa mimi wasaa na wasaidizi wangu kutupa wasaa kukaa kufikiri na kusema tuende vipi. Wasaidizi wangu ndani ya serikali, wasaidizi wangu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sifa hizi nazirudisha kwa Watanzania na washukuruni sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Wanawake oye!
Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais.
CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, hongereni pia kwa mvua. Mvua ni baraka, hongereni sana.
Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, naomba sasa tukuruhusu ukaendelee na majukumu mengine kutokana na hali ya hewa kutokaa sawa sawa, japokuwa mvua ni baraka. Wakati Mheshimiwa Rais akiondoka katika uwanja huu wa Uhuru, naomba Zuchu tafadhali usogee kwenye jukwaa la burudani, uburudishe mpaka Mheshimiwa Rais atakapotoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais wakati akiondoka katika uwanja wa Uhuru baada ya kumaliza shughuli yenye mafanikio makubwa ya miaka miwili ya mafanikio ya uongozi wa awamu ya sita. Wana Singida, asante kwa kuja katika shughuli hii muhimu.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Tuendelee.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi
Kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Tunampenda.
Samia,
Wanawake punga, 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 punga.
mchapa kazi, mpenda haki.
Tunampenda, tunamzimia, tena mchapa kazi, mama mpenda haki. Tunajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais imara na Tanzania barabara, shule za msingi, sekondari, mama kaupiga mwingi. Twende mama vipi? Mama vipi? Mama vipi? Mama vipi? Twende, wataweza kweli kushindana naye? Wataweza kweli kushindana naye? Hata wakiungana matusi kumtukana. Twende, piga makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa rais wetu.